Naibu Waziri wa Afya Dkt. Godwin Mollel amewataka viongozi ndani ya hospitali kutatua kero za watumishi na kupunguza mtazamo hasi uliopo kutoka kwa watumishi kwenda kwa serikali mara baada ya kero zao kutoshughulikiwa, huku ikiwa viongozi wana majibu ya kero hizo. Dkt. Mollel amesema hayo mara baada ya kufanya kikao na wataalamu wa afya katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Rukwa na kubaini kero mbalimbali wanazokutana nazo watumishi, huku nyingi zikiwa za watumishi kushindwa kupanda madaraja kwa wakati na nyingine zikiwa zinatakiwa kutolewa majibu ya moja kwa moja na viongozi ndani ya hospitali.
Kama utakumbuka Mheshimiwa Waziri, serikali iliruhusu kupandisha watumishi waliotengewa bajeti 2017 18. Kipindi hicho mtumishi huyo kupandishwa cheo, na kilichokuja kuonekana kwenye ile bajeti inaonekana hakutengewa nafasi. Kwa hiyo serikali iliporuhusu mwaka juzi, of course kulikuwa, yani mimi nakiri kulikuwa na uzembe, lazima ili nikiri.
Kwa hiyo unakubali kwamba kulikuwa na uzembe wa afisa utumishi. Uzembe wa nani? Wa afisa utumishi au wa nani? Sema tu kweli.
Maandalizi ya bajeti, walioandaa bajeti nafikiri watakuwa walimwacha.
Walimwacha.
Walifanya uzembe wakamsahau Mheshimiwa.
Walifanya uzembe wakamwacha. Mimi nataka hiyo watu wasije wakasema serikali, si ndio jamani? Watu wanaogombanisha na nani?
Serikali.
Yaani serikali inagombanishwa na watumishi wakati serikali haifanyi nini? Haihusiki. Rais John Pombe Magufuli amesema watu wangu wapandishwe nini? Alafu wakapandishwa vyeo, alafu wakaachwa. Kwanza ukiangalia kwenye mwaka huu kuna hela imebaki ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya nini? Ya watumishi, ikaelekezwa kwenye mambo mengine kwa sababu wa jamaa wamesema tumeshaleta wote wanaostahili kupandishwa. Si ndio maana yake? Au uongo hapa nasema? Si tuko hapa kila mtu uko kwa uso kwa uso hapa, au uongo?
Dkt. Mollel ameuagiza uongozi wa afya katika hospitali hiyo kushughulikia kero za watumishi kwa kuwa na utaratibu wa kuzungumza nao ili kupata ufumbuzi wa changamoto wanazozipata na kuwataka maafisa utumishi pamoja na makatibu wa afya kuwa wakweli kwenye kutoa majibu kwa watumishi ili kuepukana na usumbufu unaoweza kujitokeza.
Wewe kama afisa utumishi kwenye haya mambo ya kiutumishi, wakati mwingine tu kuna vitu vingine unahitaji tu kucancel wenzako na kuelewesha, sawa eh? Na kama kuna mwenye matatizo umweleze ukweli. Kwa sababu nayo shida yetu wa Tanzania ni kuambiana ukweli moja kwa moja. Yaani mtu unaweza ukamwambia vipi nimepatia yeye hapa, anakuangalia usoni anakuambia yeye. Mkiharibu unamwambia vipi? Ah, tumeharibu ile hivi ukujua, ananiambia ila nilikuwa nakuona utajisikia vibaya nikikwambia utaharibu. Sijui unanielewa, lakini ni bora tuwe tunaambia tuko pamoja. Kwa hiyo jitahidi, kama kuna ambaye hafai mwambie ukweli, kama kuna aliyefanya makosa mwambie ukweli. Ukikosea manake na wewe ni binadamu, si ndio eh? Rudi kwa wenzako waambie, ndugu zangu, ilitakiwa tufanye moja mbili tatu, nimefanya hivi alafu nikakosea hapa, naombeni msamaha, tusameane, nitarekebisha tukija hivi, si ndio eh? Mwisho wa siku sisi tukija, mtu ambaye ushaongea naye mmemalizana hawezi akaleta hapa. Na nyie mkiambiwa ukweli sio unanuna, unamchukia. Kwa sababu inawezekana saa nyingine naye afisa utumishi anaogopa kusema ukweli kwa sababu anaweza akachukiwa hospitali nzima. Kwa hiyo anabidi tu atulie na huku Sumbawanga.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.